Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, Yanga, Azam na Namungo na Singida zatoa wachezaji wao wa kigeni kwenda timu zao za taifa. Taifa Stars yafika salama nchini Tunisia kwa kambi ya kujiwinda katika michuano ya AFCON, na Liverpool yakataa kumuuza Mohamed Salah huko Saudi Arabia. Mtazamaji wa PMTV, karibu sana katika PM Sports News. Nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida, tunakwenda kualikana na kujuzana ya viwanjani. Karibu sana. Taarifa yetu ya kwanza ni kwamba vilabu vitatu kati ya vinne vilivyomaliza katika nafasi nne za juu za ligi kuu ya NBC katika msimu uliopita vimetoa wachezaji wao wa kigeni kwenda kuzitumikia timu zao za taifa katika michezo ya kufuzu AFCON itakayopigwa kuanzia wiki ijayo. Yanga imetoa wachezaji wanne ambao ni kiungo Khalid Aucho na beki wa kati Gift Fred ambao wanakwenda kujiunga na timu ya taifa ya Uganda. Wengine ni Djigui Diarra ambaye ameitwa timu ya taifa ya Mali, huyu ni goalkeeper, pamoja na kiungo mshambuliaji Aziz Ki akiitwa katika timu ya taifa ya Burkina Faso. Azam pia imetoa wachezaji wawili ambao ni mlinzi wa kushoto Cheikh Sidibe anayekwenda kuitumikia timu ya taifa ya Senegal na kipa Al Ahmada anayekwenda katika kisiwa cha Komoro kule. Singida Big Stars imetoa wachezaji wawili ambao ni kiungo wa kati Duke Abuya ambaye anaelekea katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na mshambuliaji Marufi Shakei anayeelekea katika timu ya taifa ya Togo. Wakati Namungo imetoa wachezaji wawili ambao ni golikipa Jonathan Nahimana na mlinzi wa kati Derrick Mukombozi wanaokwenda kuitumikia timu ya taifa ya Burundi ambao pia wanacheza michuano ya kufuzu kwa mataifa ya Afrika wiki ijayo. Unaweza kujiuliza vipi kwa Simba? Saido vipi hajaitwa? Bado taarifa za kuhusiana na wachezaji wa Simba ambao labda wameitwa katika timu za taifa hazijatoka hapa, ikiwamo pia Chama tumezoea akiitwa katika timu ya taifa ya Zambia, na kubwa zaidi tutakwenda kujuzana kadi taifa zitakavyokwenda, lakini mmoja mmoja wachezaji wa ndani, Simba amepeleka wachezaji wanne katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Yanga wachezaji wake wa ndani wakienda wachezaji saba, Azam wachezaji wawili, Namungo amechomoa Singida, lakini pia kuna Coastal wachezaji nane pia wanaocheza nje wameitwa timu ya taifa ya Tanzania. Hizo ni taarifa za kuhusiana na kalenda ya michuano ya kimataifa hasa kufuzu AFCON kwa wachezaji ambao wanakwenda katika timu zao za taifa. Tena katika timu ya taifa maandalizi yake nayo yakoje? Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimewasili salama nchini Tunisia usiku wa jana kwa ajili ya kambi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON 2023 nchini Ivory Coast dhidi ya Algeria, mchezo ambao utapigwa Septemba 7. Kikosi hicho kilichoondoka mapema jana kikiwa na wachezaji takribani wale wanaocheza kwa hapa nyumbani kasoro tu wachezaji wa Singida Big Stars akiwamo Beno Kakolanya, lakini wengine watajiunga na timu hiyo wanaotokea mataifa mengine ama wachezaji wa kulipwa wanaocheza nje kama kina Samatta, kina Novatus Dismas, kina Himid Mao watajiunga timu hiyo kule nchini Tunisia. Stars ipo nafasi ya pili katika kundi ambapo linaongozwa na timu ya Algeria ambayo imeshafuzu ikiwa na alama 15 mpaka hivi sasa. Mechi kila timu imebakiza mechi moja. Kwa hiyo Stars sare itaipitisha, lakini kama itafungwa basi itegemee matokeo ya Uganda na kuiombea tu Uganda ipoteze ama pia itoke sare, kwa sababu Uganda na pointi 4 na Stars wakiwa wana alama 7. Kila laheri, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Tuelekee katika mataifa mengine ambapo Liverpool wamekataa ofa ya paundi milioni 150 kwa ajili ya mshambuliaji wake Mohamed Salah kutakiwa na klabu ya Al Ittihad ya kule nchini Saudi Arabia. Dau la kumnunua mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 31 lilikuwa zaidi ya paundi milioni 100 huku nyongeza zikichukua hadi milioni 150 paundi. Liverpool bado wanasisitiza kuwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Misri hauzwi, na hiyo ni kauli yao ya mwisho. Salah ambaye alijiunga na wekundu hao akitokea Roma ya Italia mwaka 2017 alitia saini mkataba mpya wa miaka mitatu msimu uliopita wa joto. Kwingineko, Manchester City, tukiangazia zaidi usajili ambapo dirisha likifungwa leo kule nchini Uingereza, Manchester City wamekamilisha usajili wa kiungo Matheus Nunes kutoka klabu ya Wolves kwa ada ya pauni milioni 53.
Mkataba huo unajumuisha kifungu cha asilimia 10 cha mauzo kwa Wolves kutoka kwa faida yoyote ambayo City wanaweza wakaipata kwa mchezaji huyo mwenye miaka 25 katika siku zijazo. Mchezaji wa kimataifa Ureno ambaye amechezea nchi yake mechi 11 amesaini mkataba wa miaka 5 na City. Na tukigeukia kule darajani, Chelsea imemsajili mshambuliaji wa England wa timu ya taifa anaitwa Cole Palmer kutoka Man City kwa dau la paundi ya awali ni paundi milioni 40. Mkataba huo unajumuisha nyongeza ya paundi milioni 2.5 na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 amesaini mkataba wa miaka 7 na chaguo la mwaka mmoja zaidi huko ndani ya Chelsea. Palmer alikuwa sehemu ya timu ya taifa ya Uingereza iliyoshindwa bingwa wa Europa kwa chini ya miaka 21 mapema msimu huu wa joto, na ni zao la akademi ya Manchester City kule alipotokea kina Phil Foden. Na kwengineko katika masuala ya usajili, klabu ya Manchester United imemsajili golikipa wa Uturuki anaitwa Altay Bayindir kutoka klabu ya Fenerbahce kwa ada paundi milioni 4.3. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye amechezeshwa mara 5 katika nchi yake anajiunga katika kandarasi ya miaka 4. Tukihitimisha katika masuala ya usajili, tugeukie katika ratiba ya michuano ya Ulaya Champions League ambapo Newcastle United itacheza na wababe wa Ulaya Paris Saint-Germain ama Borussia Dortmund pamoja na AC Milan katika kundi F la ligi ya mabingwa msimu hapa 23-24. The Magpies kwa jina utani katika hatua makundi kwa mara ya kwanza wakifuzu tangu 2002 2003, zaidi ya miaka 10, wanakabiliana na timu tatu ambazo angalau zimefika fainali katika kipindi cha miaka 16 iliyopita. Hii ni miaka zaidi ya 20, timu ya Newcastle inaingia katika michuano hiyo ya Ulaya, ambapo pia Manchester United itacheza na Bayern Munchen ama Bayern Munich, huku mabingwa Manchester City wakiwa katika kundi moja na RB Leipzig. Arsenal wamepangwa na Sevilla na Celtic pia ya kule Scotland watamenyana na Atletico de Madrid ya nchini Uhispania ya kocha Diego Simeone. Tumehitimisha hivyo katika PM Sports News, habari za michezo pamoja na burudani. Na kama kawaida tutazame video yetu ya hii leo na kurudisha tena kwa mzee mwenye kitambi lakini ana nguvu zaidi za kuweza kupiga mpira na akafunga mbele ya vijana wanashindwa kumkaba. Kitambi ukikifanyia kazi unaweza usikipunguze na kikaa chepesi. Hebu tuangalie video. Ya pia unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTV TZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla, lakini pia usikose kuendelea kutazama vipindi vyetu hapa PMTV Tanzania kama utaondoka na ukasubscribe, yani usiondoke bila kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unatazama lakini pia huja subscribe. Lakini kubwa zaidi tunajuzana taarifa nyingi sana ambazo wewe haitakiwi kukosa. Story nyingi, video nyingi sana tunakupa za burudani pamoja na michezo, haitakiwi kukosa ndani ya PMTV Tanzania. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vizuri kabisa ambavyo ukiangalia hapa basi utakuwa na siku zako nzuri katika siku zote za maisha yako. Mimi naitwa Juma Idi, kwa heri.